Watoto wako wa kike na wa kiume wako mbele zako kwa unyenyekevu mwingi, wanahitaji sauti kutoka kwako. Nitumie kama chombo cha sifa, e Mungu, nizungumze yale yanayotoka kwako, yapate kibali machoni pako na watu wako wapate uzima kwa hilo neno. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, mfungue akili yake na mawazo yake, ili tunapozungumza habari zako Yesu zikakae ndani ya mioyo yetu, tukakuzalia matunda yaliyo mema. Anza na sisi Yesu, na umalize pamoja nasi Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Naomba tukae kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Majira tulionayo ni majira ya Kwaresma, lakini tumekutana na tukio la kusema haleluya. Japo kipindi hiki hatuna haleluya, lakini inatubidi sana kusema haleluya kwa ajili ya kazi njema ambayo tunaianza hapa Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwape salamu kutoka ofisi kuu, salamu za Pasaka zenye ujumbe unaosema kwamba Yesu kwetu sisi ni nguvu na uweza. Amen. Siku ya leo tumepewa somo ambalo linatuongoza kwa siku muhimu kutoka kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari mmoja tu ule wa 10 ambao unasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen. Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya neno hili. Tunaomba utupe uvuvio ili tuweze kufundishana na kuelewa habari zako zaidi, tukakutumikia kwa furaha. Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Watu wa Mungu mlioko mahali hapa, Baba Askofu Mwaikali, msaidizi wa Askofu Philemon Molel Langas, Askofu Thomas Kishinde, wasaidizi wa maaskofu wote, wakuu wa majimbo, wakuu wa tarafa, wachungaji, mashemasi na wainjilisti, kwaya zote kwa ujumla, waimbayo ni mawili makubwa yali ambayo moja tumeshalimaliza la uzinduzi, na la pili litafuata baadaye kuwabariki wachungaji katika jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Iringa, ambao watabarikiwa muda si mrefu, na tutawaingiza katika majukumu haya ya kiuchungaji ili tushirikiane nao. Katika hali ya kawaida, wenye umri mrefu ni mara yao katika umri wako, labda ni mwaka, kama una miaka 47, labda umeshaazimisha miaka 47 katika kipindi cha Kwaresma. Kama una miaka 5 ni hiyo hiyo, na miaka 20 ni hiyo hiyo, miaka 30 ni hiyo hiyo, miaka 70 ni hiyo hiyo umeazimisha. Lakini inawezekana kabisa katika maisha ya kibinadamu tunaadhimisha kwa mazoea, na inaonekana ni kawaida tu kwamba tunaadhimisha Kwaresma, wengine watafunga ndio, wengine watakula nyama, ni sawa, lakini unaadhimisha Kwaresma kwa njia ipi? Unatambua habari za neno ambalo nimelisoma muda mfupi ambao umepita, kwamba Yesu amekuja kutafuta kile kilichopotea. Unafahamu habari hizo? Mara nyingi sana katika maisha tulionayo katika ulimwengu huu, ni vigumu sana kutafuta mwizi au kumfukuza mwizi ambaye mko naye katikati yenu. Mnakimbiza mwizi na yeye yuko katikati.
Mkisema mwizi na yeye anasema mwizi. Mkipanga jinsi ya kumkamata huyo mwizi na yeye yuko ndani anapanga mipango ya kumkamata mwizi, lakini hamuoni. Lakini yuko katikati yenu. Leo hii ndani ya makanisa kuna Wakristo wengi sana ambao kila ukihubiri, kila tukizungumza habari za Injili, habari za kwamba umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na pale utakapozungumza habari labda za mambo mabaya ambayo yanazungumzwa katika ulimwengu huu, labda utaje uasherati, wizi, ulevi, masengenyo, matukano. Kama kuna mtu ambaye hayupo ndani ya kanisa na wewe umefanyiwa jambo fulani na huyo mtu, utamsikia mtu akisema fulani angekuwa hapa, hii injili ingemfaa sana. Yeye anajiondoa, hayupo kwenye hiyo injili, hataki injili mguse, lakini anagusa mtu ambaye yuko mbali, kwamba fulani angekuwa hapa leo, ili neno lingemfaa sana. Kwa sababu gani? Umetaja uasherati, umetaja uzinzi, umetaja wizi, umetaja ulevi. Sasa anamwangalia mtu ambaye yuko nyuma, mwenye tukio kati ya matukio ambayo yametajwa ndani ya Injili, anasema angelikuwa hapa fulani ingemfaa. Yeye anajiondoa. Somo tulilosikia toka Luka 19 lina habari kubwa sana juu yetu sisi sote wa Kristo, kwamba Bwana Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Mmojawapo ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako, mmojawapo aliyekuja kutafutwa ni mimi.
Mmojawapo wa wale wanaokuja kutafuta ni mimi.
Sasa tusianze kukimbia huku na kule kwa kusema ni fulani, sema ni mimi. Jambo hili la kuja kumtafuta aliyepotea Yesu alilifanya, na alipolifanya alikubali kuacha enzi yake kule mbinguni, akaacha utukufu wake, akaacha mamlaka yake. Ni kwa sababu yako na sababu yangu mimi. Maovu yetu yalimfanya Yesu atoke mbinguni aje duniani, na amekuja duniani kwa kusudi moja, kufanya upatanisho, kutupatanisha sisi na Mungu. Wakati mwanadamu amefanya dhambi, dhambi ya uasi, Mungu aliona si vema kutengana na mwanadamu, akamtuma Yesu Kristo aliyeshuka katika hali ya ubinadamu, akafanyika mwanadamu, akakaa kwetu, akapokea mateso mengi, shida nyingi, matusi, dhihaka, akatemewa mate kusudi akupate wewe na anipate mimi. Mateso Yesu aliyopitia ni mateso makubwa, mateso ambayo ukipewa mwanadamu huwezi kuvumilia, lakini kusudi lake kubwa ni ile aukite msalaba, msalaba wenye ukombozi, mahali ambapo damu ilimwagika ili tupate kuwa mali ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nafikiria sana, wakati kanisa la K.K.A.M linaanzishwa, mateso ambayo lilipata hayaelezeki. Lilitukanwa, na nafikiria hata sasa hivi linatukanwa, hata sasa hivi wanatoa dhihaka. Kuna watu wanalitukana kwa matusi mabaya, wanafikiri labda kulitukana ndio kulizima kanisa. Niwaambieni, kanisa litasimama na litasonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madam tunamhubiri Kristo aliye hai, madam tunamjua aliyetutendea haki, tunamjua aliyetukomboa, huyo ndio tunayemhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanalitukana kanisa, mara nyingi nilikuwa nasoma, nilikuwa najiuliza maswali mengi. Ni kwa nini kanisa la K.K.A.M linatukanwa na sio makanisa mengine? Kwa nini? Nilikuwa najiuliza, sitaki uchukue mawazo yangu. Haya ni mawazo yangu, labda nafikiria mimi, sio ya kwako. Wewe fikiria ya kwako na mimi fikiria ya kwangu. Labda nilifikiri labda wanalitukana kanisa, hawataki litoke kwa sababu labda litachukua Wakristo wao, lakini nilisema Wakristo, labda litachukua vichwa vyao, wanasema ni vichwa.
Litapungua au ni nini? Sikujua. Haya ni mawazo yangu, sio ya kwako, ni yangu. Nilifika mahali nikajiuliza kanisa la KEKAM lina nini? Nikaja nikagundua kwamba mahali ambapo injili inahubiriwa ya kweli isiyogoshiwa, shetani atapenda, shetani atafurahi, shetani atashangilia sana akiona kanisa la KEKAM linakufa. Niwahakikishieni, kanisa la KEKAM ni mkombozi wa wanyonge. Halitapendelea mtu na wala halitaumiza mtu. Kazi yetu kubwa ni kumtangaza Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa jinsi ninavyojua mimi, vita bado vipo. Msije mkalala, msije mkasinzia. Wanairinga, ni waombe. Tunaamini kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayetushinda. Kwa jinsi hiyo, Wathesalonike 5 mstari wa 3 anasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjuavyo mwenye mimba. Kuna watu saizi matumbo joto, wanaogopa KEKAM imefika wapi? Iringa. Lakini niwaambieni, Yesu amekuja kutafuta kile kilicho wa kwanza wao ni nani? Katika mambo au vitu vinavyotusumbua Wakristo wengi ni sisi tunajikataa wenyewe. Tunajikataa. Tuna nguvu na zaidi ya nguvu kumtangaza Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na tunapomtangaza kwa ujasiri, shetani anaogopa sana. Kila anapojikagua Mkristo anajiangalia, anasema, hivi mimi na dhambi zangu mimi ninaweza kweli kuwa mtumishi mwema? Akiangalia mambo yake na matukio yake anasema mimi sifai. Ngoja nikusaidie hili ndugu yangu, labda nitakusaidia. Yesu Kristo aliye Bwana mwenye huruma anasema hivi, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Je, mpendwa, unapojikagua leo, unapojiona, unajionaje? Unajiona mbele za Mungu ukoje? Je, kuna lolote unaweza kujisaidia mwenyewe? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hivi ukijikagua kuna jambo unaweza kujisaidia wewe? Unaweza? Kuna jambo unaweza kujikagua wewe mwenyewe ukajiangalia kwamba unaweza kutimiza alafu ukaenda mbinguni? Hebu naomba sauti. Kuna jambo mnaweza kweli kujitimizia wenyewe mkaenda mbinguni? Na kama ni hapana, tupeane matumaini. Kama ni hapana, aliyefanya upatanisho unamjua? Unamjua aliyekufanyia upatanisho ili uende mbinguni? Nani? Taja kwa nguvu basi. Nani? Aliyewekwa msalabani kwa ajili ya nini? Isaya anasema aliyachukua madhaifu na masikitiko na kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Na Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21 anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Haleluya. Na kama alifanya dhambi kwa ajili yetu, hakuna mwenye leseni ya kusema mimi naweza kuwapeleka watu mbinguni. Hata KEKAM tunapeleka watu mbinguni. Tunawapeleka watu mbinguni kwa njia gani? Kwa mahubiri mazuri ya kumuonyesha Mkristo habari za Yesu aliyewekwa msalabani. Ukimjua huyu aliyewekwa msalabani, tutakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Warumi anatupa kiini kikuu. Kwa nini tumeokolewa sisi? Tumeokolewa kwa sababu gani? Moja, Warumi 5 mstari wa 6. Kuna mambo matatu ambayo Warumi Paulo aliyaona kwamba mambo hayo matatu Paulo aliona kwamba sisi hatuwezi kwenda mbinguni kwa nguvu zetu, lakini yupo aliyefanya mbadala tuende mbinguni. Moja, anasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, kwanza tulikuwa hatuna nguvu.
Bwana Yesu amekuja kutupa nguvu. Haleluya. Wakati ulipotimia aion, fulfillment, Yesu alikuja akafa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nenda kasome vizuri Warumi 5 mstari wa 6. Na ukisoma Warumi 5 ile mstari wa 8 anasema, bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali hatuna nguvu na tuna dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, sehemu ya kifungu cha 3, tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti yake mwana wake. Sisi sote tumepatanishwa na Kristo. Hakuna mwenye mamlaka duniani wa kujimilikisha kanisa. Hakuna. Kila mmoja anayemtaja Kristo ana uwezo, ana mamlaka ya kuhubiri Injili na kuwapeleka watu mbinguni, ili mradi tu unahubiri Injili isiyogoshiwa.